Ilikuwa lebo ya Mtanashati. Kumbe wadogo karudi hapo anajitafuta kuachia ngoma mpya kwenye hiyo lebo.
KMC
Basi mimi nikawa nimepewa tu shavu na mimi la kupiga kolabo, kwa sababu mimi pia kipindi hicho nilikuwa nimenyamaza sana.
Si nilimpigiaga magoti Ustaz Juma na Musoma. Wasanii walimdisi.
Okay.
Kwa hiyo nilipiga naye kolabo na
Alivyompigiaga magoti Ustaz Juma na Musoma kumwomba msamaha, wasanii walimsema.
Hebu kabla mtu anaongea kwa uwazi. Kupitia ngoma ya Dogo Janja ya Moyoni, ulijifunza kitu gani katika maisha, urafiki na wasanii wenzako? Kwa sababu mimi nilikuwepo maeneo ya studio na hata kuna sehemu siku moja tulikuwepo wote mkopo kabisa kabisa, tulikuwa tunasikia na kurekodi.
Ndio.
Ulijifunza nini kuhusiana na Dogo kaja na Lamiko pia? Ulijifunza nini kuhusiana na maisha ya wasanii kwa ujumla?
Mtu kwenye television eh? Eh, mbona
Kiukweli nilichojifunza mimi labda naweza kusema tu
mtu gani?
Ah, zamani kipindi hiko Ustaz Juma na Musoma tuko Tanga mimi.
Mm.
mimi nimejifunza tunatakiwa tu tuonyeshane upendo, kwa sababu sio kuchekana kuna wakati mtu ana tatizo. Yaani kikubwa ni kuonyeshana upendo. Mtu anapokuwa ameteleza mwenzako, unatakiwa uangalie jinsi gani ya kuweza kumpiga jeki na yeye, hata kama sio kuinuka ile sana, hata hatua moja tu asogee kidogo angalau, kuliko kumcheka na kumuona mwenzako kaanguka. Kwa hiyo tukiishi hivyo basi kila siku leo akianguka watachekwa, imepita, inatokea mwingine tena zamu yake imepita, hivyo hivyo inakuwa tu maisha hivyo hivyo. Wasanii itakuwa haitakiwi kuwa.